Naye kinara wa Azimio Raila Odinga ameendeleza kampeni za kupinga uongozi wa Rais William Ruto na kufanya mkutano katika kaunti ya Kisumu ambapo aliwataka wenyeji kutokubali sera zozote za serikali ya Kenya Kwanza. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Raila Odinga na viongozi wengine wa Azimio walifika mkutano wa hadhara katika uwanja wa Moi, kaunti ya Kisumu, na kuendeleza mchakato wa kutaka kuiondoa serikali ya Kenya Kwanza mamlakani.
That we willingly and fully associate the struggle to ensure that at all times the leadership of this country shall be picked through the ballot in free, fair, transparent and credible elections.
Odinga amesema serikali ya Kenya Kwanza imeshindwa kudhibiti uchumi nchini.
And participate in all attempts to make the government listen, make the government care, and ensure a better standard of living for all Kenyans.
We have done 10 peaceful meetings and our campaign was peaceful, and we are going to take back people power peacefully.
Mimi na ndugu Raila tukasimama pamoja 2013, tukaibiwa na IEBC. Tukaenda tukapiga hapo, tukapigwa tear gas.
We will work with other Kenyans to ensure that the IEBC is constituted in a way that will invite the confidence of the people of Kenya.
Viongozi walioandamana na Odinga Kisumu wamesema kuwa kundi la Azimio litasalia kuwa pamoja na kupuuza madai kuwa muungano huo umeanza kusambaratika.
Lazima sasa tuseme you have to stand up for your right. You have to say no to electoral theft. Na nchi hii ikiharibika, dunia ya Afrika yote itakuwa haina jambo la kuangalia mbele.
Wale viongozi wote wa Nyanza ambayo wamechaguliwa kwa sababu ya baba, si ni kweli? Na sasa hii mbona wanasiliti baba wengine kwenda huko State House?
Sasa mwisho hizo pesa za subsidy ndio Ruto amechukua, anaanza kununua wabunge wenu. Badala walisema ati pesa mifukoni, hawakusema ni mifuko ya nani, si mifuko ya hustler. Hiyo pesa inaingia kwa mifuko ya wabunge. Hiyo mnakubali kweli?
Wanaazimio wamesisitiza kuwa wataendeleza mikutano yao kote nchini kabla ya kufanya mkutano wa mwisho jijini Nairobi na kutoa mwelekeo wao. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.